Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amepokea misahafu 2000 kutoka katika jumuiya ya Alfajiri Charitable Organization, ikiwa ni miongoni mwa misahafu 30,000 iliyoahidiwa kutolewa na taasisi hiyo yenye lengo la kuendeleza dini au elimu ya dini ya Kiislamu mkoani humo na taifa kwa ujumla. Wakikabidhi misahafu, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Juma Hamis Ali na Yusuf bin Ali wamesema kuwa wameanza kutimiza ahadi walizoahidi za kuwasilisha misahafu hiyo kwa awamu ya kwanza ili iweze kufika kwa walengwa, na kuahidi kukamilisha ahadi ya misahafu 30,000.
Nimekuja kutekeleza ahadi ambayo iliwekwa na katibu wangu kama alivyoahidiana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo nimeamua na mimi leo nije kuona namna gani tunatekeleza ahadi hii. Kama alivyosema tumekabidhi misahafu 2000 na inshallah tutatimiza ahadi ya kutekeleza misahafu 30,000 ambayo tumeahidi. Mheshimiwa, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakamilisha inshallah. Sio na wasiwasi wote. Lakini tufanye subira kidogo, tuone wenzetu ambao wanatusaidia tunawatayarisha vipi na iweze kufika, sababu mingine iko njiani inakuja.
Leo tumekabidhi, lakini tutachukua siku nyingine kuja kuisambaza kama tulivyomwahidi kwamba tutakabidhi, lakini vile vile tutampa msaada wa kumsaidia kutokana na majukumu yake ya kikazi kuweza kusambaza katika madrasa ili misahafu hii iweze kufikwa kwa walengwa. Kwa hivyo Mheshimiwa, tunashukuru sana kutupokea na tumeikabidhi misahafu hii rasmi inshallah.
Baada ya kupokea misahafu hiyo, mkuu wa mkoa huo amesema kila siku Waislamu wana uhitaji mkubwa wa misahafu, hivyo itawasaidia kuendeleza dini ya Kiislamu, na kuwaomba wazazi, walezi na walimu wa madrasa kuhakikisha wanawasaidia watoto na wanafunzi wengine kutunza vitabu hivyo vitukufu na kuahidi kutoa ushirikiano kwa taasisi mbalimbali.
Ndugu zangu, kama tunavyofahamu kuwa nchi yetu zaidi ya 95% wananchi wake ni Waislamu. Yumkin nyakati kama hizi na zijazo, wananchi hawa wanakuwa na uhitaji mkubwa zaidi wa vitabu vya Qur'ani ambavyo ndiyo msingi mkubwa wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo leo hii kitendo kilichofanywa na Alfajiri Charitable Organization cha kukabidhi misahafu 2000 kwangu, ili baadaye nami kwa kushirikiana nao tuweze kuwakabidhi wananchi katika madrasa mbalimbali zilizoko katika mkoa huu, ni kitendo cha kiungwana na cha kupigiwa mfano. Nitumie fursa hii kwa niaba ya wana Kaskazini Unguja kuwashukuru sana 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 Alfajiri Charitable Organization kwa mchango wao huu mkubwa. Watoto wa masikini wasio na uwezo wa kununua misahafu ni wengi. Kwa hiyo kuja kwa misahafu hii ni kuwawezesha watoto hao nao kujumuika na watoto wenzao katika madrasa mbalimbali ili waweze kutekeleza dini ya Kiislamu kwa kujisomea elimu ya Qur'ani. Ni matumaini yangu kuwa msaada huu kama mlivyoeleza kwamba awali ulikusudiwa uwe misahafu 30,000, tumeanza na misahafu 2000 na mingine itakapokuja pia tutaipokea na kuhakikisha kwamba kila mwenye uhitaji basi anaweza kupata msahafu na kuweza kuutumia kwa malengo yaliyokusudiwa. Nami niwaahidi kwamba mtakapoanza kuja kwa ajili ya kugawa, tutashirikiana kwa kadri ya hali na muda vitakavyotosha. Tutakuwa pamoja nanyi bega kwa bega, na nitumie nafasi hii pia kuwaomba walimu wa madrasa, maimamu wa misikiti, wazazi wa wanafunzi pamoja na walezi, tutakapoanza kugawa misahafu hii, wawakumbushe watoto wetu waitunze. Wakiitunza, maana yake watakuwa wanawapa moyo wale wanaotusaidia ili waweze kuendelea kutusaidia na hatimaye kuondoa kabisa tatizo la upatikanaji wa kitabu cha Qur'ani katika mkoa wetu huu wa Kaskazini Unguja.